Leo tarehe 24 mwezi wa 5 2024 tuna zoezi la upandaji miti katika mlima Kivesi. Miti hii tumesaidiwa na wahisani wetu wadau wa maendeleo na uhifadhi wa mazingira, Rotary Club ya Njiro na wenzetu benki ya KCB. Kwa hiyo miti hii tunakwenda kuipanda katika mlima Kivesi ikiwa ni njia mojawapo ya kuhifadhi mazingira ya maeneo yetu ambayo wanayatumia kwa ajili ya uhakika wa kupata maji, kwa sababu serikali tayari imeshautangaza mlima huu kuwa ni mlima wa hifadhi ya mazingira na ni chanzo kimojawapo ambacho kinatumika kama kupatikana kwa maji kwa maeneo ya ukanda wa chini. Kwa hiyo natumia fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa Emanuela Mtatifikolo Kaganda, kuwashukuru sana wadau wetu hawa wawili, KCB pamoja na Rotary Club. Asante.
Kama KCB sisi ni wadau wa maendeleo na tunatoa huduma za kifedha na tumekuwa nchini kwa zaidi ya miaka 25. Lakini mbali na kutoa huduma za kifedha, pia sisi ni wadau wa mazingira.
Kingine nasema jina, title kwa Kiingereza, nini kingine unataka?
Kwa hivyo tunasaidia kutunza utunzaji wa mazingira kupitia initiatives mbalimbali. Kwa mfano hata mikopo tunayotoa, kabla ya kuwapatia mikopo lazima tuhakikishe tumekagua na kujua kwamba miradi hiyo wanaenda kuitekeleza haitaharibu mazingira. Lakini pia tunafanya hivyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa mfano tukua pamoja katika kupanda miti kwenye mazingira ambayo yanahitaji na pia ambapo wakazi wameharibu mazingira. Lakini ni jambo endelevu, kila mwaka tunafanya hivyo.
Na sisi ni wadau wakubwa sana wa mazingira. Tunaendelea kujitolea miti ya asili hasa katika huu mlima wa Kivesi, na tunaendelea kutoa miti ya matunda katika shule mbalimbali. Hii miche hii itapandwa kwenye huu mlima Kivesi ambao umeharibiwa sana kimazingira, na tutaendelea kutoa tena miche mingine sehemu nyingine zote zile ambazo zipo katika wilaya hii. Ningeomba sana tuwaelimishe hao wanafunzi ambao wako hapa wapande miti, kwa sababu mti wote ambao unautumia sasa hivi ni kwamba kuna mtu mwingine aliupanda. Na pia ili uweze kupata vitu vingi kwenye miti, angalia, kuna mimea, kuna wanyama, kuna wadudu, kuna dawa nyingi sana kwenye miche. Na ningewaeleza sana hao wanafunzi wapende kula matunda. Jinsi wanavyokula matunda ndivyo jinsi kinga ya mwili inavyokuwa nzuri. Na wasiendelee kutumia hivi vitu vya madawa. Yaani hasa vijana wengi sana wanatumia vitu vya madawa mengi, hasa madawa ya kiwandani, wakati kila kitu kinapatikana kwenye miti. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kushirikiana na halmashauri hii ili makusudi kwamba tuweke mazingira yetu bora. Tutapata maji kwa wingi, tutapata maporomoko hayatatokea kwenye milima, na pia tutapata vifaa vingi ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu. Nawashukuru sana kwa kutupa hii nafasi, na ninawakaribisha Njiro Rotary Club ili makusudi tuweze kushirikiana.
Kwa siku ya leo tumeweza kuandaa project hii ya mazingira ambayo tumekuja kupanda miti mlima Kivesi, mlima ambao kidogo wananchi walikuwa wameuharibu, lakini sasa tunataka tuurudishe katika hali yake ya kawaida. Tunawashukuru wadau waliojitokeza, wadau waliojitokeza KCB Bank. Tunawashukuru wadau wa Rotary Club Njiro, tunawashukuru wadau wengine wote, mtu binafsi na pia na wanafunzi. Pia wadau wakubwa sana ni wadau wa serikali ambao wametusapoti kwa asilimia kubwa kuanzia tulivyoanza kuratibu mpaka hatua hii ya mwisho. Vyombo vya ulinzi pia tunavishukuru sana, vimeweza kutusapoti na pia wadau wengine ambao wamejitokeza.